Kutokana na mabati kuwa mabovu, inapelekea darasani muda mwingine tunakuwa hatusomi vizuri, madarasa yanavuja kifupi.
Madarasa mengine kutokana na ubovu wa mabati yanavuja. Wanafunzi kipindi cha mvua hawawezi wakasoma vizuri kwa sababu inakuwa pale mvua inanyesha wengine wanaloana.
Wa kuwazua hizo mabati kuweka mapya na kutengeneza bweni huku, na wale wazungu wamesema wako tayari kutusaidia, na pia hata halmashauri tumfikisha huo ujumbe na wako tayari na wenyewe kuungana na hao makampuni kufanya maeneo haya sasa yawe masafi na majengo mazuri.
Hili jambo tumelipokea na limefika hadi ofisini. Tulikaa kikao cha maendeleo mwezi wa 8 na tuliwachia viongozi wa kata ya Msimbati kukaa pamoja kuwasilisha mipango ya jamii ambayo miradi ambayo wangependa sisi kama wadau tufanye. Kwa hiyo katika kile kikao walipendekeza vitu mbalimbali ikiwemo shule ya Msimbati Sekondari pamoja na shule zingine zilizomo katika kata ya Msimbati.